Kwa hiyo Ruto ana roho kama ya Mungu, anapenda Mungu, anapenda nchi, anapenda East Africa na anapenda kanisa la Mungu.
Wewe nabii ni shabiki wa Ruto. Kama wewe ni nabii wa kweli tuambie.
Wewe sasa wewe
Tuambie. Uchaguzi wa marudio utafanyika hautafanyika?
Hebu nisikilize. Mimi sijasema marudio ya uchaguzi.
Tuachane na ulichokisema. Nauliza sasa hivi.
Mimi nakwambia sijasema itakuwa uchaguzi wa pili.
Nauliza sasa hivi. Sijakuuliza ulichokisema. Mimi ni swali jipya.
Ni swali jipya.
Unajua manabii huwa mnaangalia mbali. Tunaomba uangalie mbali utuambie.
Sasa
Kutakuwa na uchaguzi wa marudio au hakutakuwa na uchaguzi wa marudio?
Umeniuliza swala mpya.
Mpya kabisa.
Kwa kuwa Odinga alienda mahakamani. Ili kusudi unamaanisha kwamba eti mahakamani naweza kusema kwamba warudie uchaguzi.
Habari yako ndugu mtazamaji wa Primo Media TV, popote pale ulipo, tunakutakieni kila laheri. Tunakutana nawe kwa mara nyingine tena baada ya siku chache, muda kidogo kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika Kenya. Nilikuwa nimeonekana katika hii televisheni nikiwa na Nabii Claude Niyonzima ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na unabii ambao kitu alichotuambia kwamba Mungu kamwambia kuhusiana na uchaguzi wa Kenya kwamba William Ruto ndo atakuja kutangazwa mshindi, na kweli ametangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu. Lakini Claude akawa ametuambia kwamba kwanza atatangazwa mshindi Raila Odinga, yatafanyika maandamano kupinga matokeo ya uchaguzi, uchaguzi wa marudio utafanyika, na baadaye ndo William Ruto atakuja kushinda. Maanake Ruto sasa ndio katangazwa rais, lakini hakujawa na uchaguzi wa marudio. Maanake tuweze kusema uchaguzi alichotuambia, unafikiri ulichotuambia kwamba kitafanyika ndicho kimefanyika?
Asante sana umenipokea.
Karibu sana. Wewe ni mwenyeji, nitakupokea mara ngapi?
Asante sana. Asante sana Janvier Popote. Lakini Popote ni jina lako au Popote ni jina la TV?
Wewe kama nabii nafikiri kila kitu unaweza ukiona.
Kwa sababu nabii huona chochote,
Na usipoambiwa unaweza kutabiri, si ndio?
anaweza kuona chochote. So Popote sijaona kama ni jina la wazazi.
Sio jina rasmi, sio jina la NIDA, kwenye majina ambayo NIDA inayatambua.
Okay. Nami nimekwambia, umeniambia niseme kama nabii. Ninaona ya kwamba Popote sio jina la wazazi.
Nisha kuelezea.
Popote, mimi ndio nimekwambia, mimi nimekwambia mapema kabla wewe hujanielezea.
Wewe una
Kwa sababu unasema niko pamoja na Janvier, niko pamoja na Janvier Popote. Popote ungetaja jina lako maalum rasmi. Alafu unatangaza nani, wewe ni mwandishi wa habari, ni mtangazaji, utangaze Popote TV baadaye, lakini majina. Sasa mimi niseme huko pamoja na mchungaji bila jina.
Kikazi naitwa Janvier Popote. Kikazi.
Kikazi.
Yes.
Sasa majina sio kikazi, majina ya ID.
Katika nyaraka za NIDA majina ya ID na majina ya kazi yametofautiana.
Majina ya vitambulisho vyako. Aha, sasa jina maalumu la wazazi bila Janvier ni lipi?
Kama nabii niambie. Kama kweli we ni nabii, tuambie.
Hapo sasa unataka kunifanya kama vile shetani alifanya Yesu akamwambia kwamba kama we ni mtoto wa Mungu, hebu ruka juu uanguke chini, kwa sababu iliandikwa ya kwamba Mungu atakuwekea malaika.
Lakini Yesu alishinda na
Sasa hapo nataka kunitega mtego bwana.
Mungu, hata nikiweka mtego si unauruka? Au unanaswa? Umenaswa?
Sasa wewe nakwambia kwa mfano tunasema Primo Media TV, lakini kiongozi wa Primo Media TV anaitwa nani? Anaitwa Karinjabo Jean Dodi. Hapo ni sawa. Sasa wewe Janvier, mbele ya Janvier ni nani?
Wewe unaongea kama nilikuwa niseme unaongea kama nabii wakati unabii wako tushaona ni una walakini kwa sababu
Aha. Lakini kuna watu kama tuseme kwa mfano Momo, mtu akitaka kutumia Momo anafanya Popote Janvier au anatuma kwa nani?
unatuangalia ni namba.
Sasa lakini nami na majina bwana.
Oh, basi tu ukiona sio.
Kwa hiyo unaniambia ili kusudi nipitie kwa njia ya Momo, ya mobile money. Hapo ndipo.
Okay, nafikiri hilo tutaliangazia baadaye kidogo.
Sasa mbona wewe hautaki kutangaza jina lako? Wewe sio mwasi wa Rwanda, wewe sio mwasi wa nani wa nchi fulani, wewe ni Mnyarwanda, na wengine tena wewe ni mtangazaji wa Rwanda, huko Rwanda.
Rwanda. Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini hutaki kutaja majina yako?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tatizo kubwa sana hilo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Asasi za kiserikali na zile za kibinafsi wakinialika, tuseme kuna tukio kama mwandishi wa habari, barua wanaandika, mara nyingi wanaandika Janvier Popote, ndio jina wanalolijua.
Ndio. Janvier Popote.
Yes. Kwa hiyo haijaleta tatizo hata moja.
So hilo ni lile wanasema Kwa hiyo tuseme ni vile wanasema Elias popote. Elias popote.
Mfano rais wa jamhuri anaitwa Paul Kagame.
Anyway turuke.
Hujaona watu wanasema mzee kijana,
Anaitwa Paul Kagame. Mzee kijana ni majina tu wa Wanyarwanda, vijana wa Rwanda, kwa sababu wanamfananisha kwa sababu anapenda vijana sana.
lakini ikisema mzee kijana wanaelewa ninamaanisha, eh?
Wakisema mzee kijana ni kwa kuwa yeye ni rais ambaye anapenda vijana na lingine anajifananisha na vijana.
Hiyo inatosha. Hiyo inatosha.
Ndio maana sasa wanasema mzee kijana kwa sababu kwa uongozo wake anapenda kabumbu.
Ndio maana na mimi hata mimi niko kwa sasa kuna watu waliona kwamba na mimi niko popote.
Aha.
Yeah, wakasema huyu pia tutakuwa tumuita popote kwa sababu ndio maana yake hiyo.
We utakuwa mahali popote. Okay, sawa.
Okay.
Hapo nimejibiwa basi.
Tunaelekea Kenya.
Tunaelekea Kenya. Umeniuliza ati
Tulikuwa hapa kabla ya uchaguzi.
wakati tulikuwa hapa mwezi wa sita?
Utabiri wako nafikiri mwezi wa 7.
Ni mwezi wa sita bwana.
Kama sijakosea ni mwezi wa 7.
Ukiangalia kwa YouTube channel inaonyesha mwezi umepita na kadhaa. Kwa hiyo ilikuwa mwezi wa sita, karibu wiki ya pili hivyo hivyo.
Mara nyingi kama imepita muda ambao ni zaidi ya mwezi, YouTube huwa haionyeshi kwamba ni mwezi na siku ngapi.
Ya, haionyesha siku, lakini wiki ingia ilikuwa mwezi wa sita, ya karibu kama tarehe 7, tarehe 8 hivyo hivyo mwezi wa sita.
Naona? Lakini ni kikubwa tu ni kwamba kabla ya uchaguzi uliwaambia watu kwamba William Ruto ndio atashinda uchaguzi.
Ndio. Lakini bwana usinipeleke mbali, jua ya kwamba niliuliza mara kadhaa wakati nilikusema, nilitabiri, ukaniuliza, nikasema watu wa Kenya, wananchi wa Kenya waombe kwa sababu nimeona matokeo anatoka hivi. Lakini kwa kuwa ni kuomba, nabii akionyeshwa mambo ni lazima aombe, kwa sababu nikiona maono ya popote ni lazima niombe popote kabla mambo hajawa. Kwa hiyo Mungu alitoa majaribu angekuwa, lakini unabii ulitimia, ni Dr.
Nilikuwa kabla hatujaenda kwenye hilo swala tuseme la kwamba unabii wako umetimia au hujatimia.
Samuel William Ruto alifika. Aha.
Kwanza umepokeaje ushindi wa Ruto?
Kwa kweli nasema ni ishara. Waislamu wanasema ishara, hata na mimi niseme ishara, kwa sababu dalili mwanzoni wakati wa uchaguzi tarehe 9 ilikuwa inapanda inapanda inapanda, tarehe 9, tarehe 10 naona Ruto anakuja mbele, baadaye Odinga anakuja nyuma, lakini mimi nikasimama kwa neno. Mungu aliniambia kwamba Dr. Samuel William Ruto ndiye atakuwa mshindi wa kuongoza Kenya, atakuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Na hilo likanitia nguvu sana, kwa kuwa aliyeongea na mimi, malaika aliyeongea na mimi akaniambia Dr. Samuel Ruto ndiye atakuwa rais wa Kenya, iwe isiwe, waseme wasiseme, lakini Samuel Ruto huyo ndiye rais wa Kenya. Na ilitokea kweli.
Umefurahi kwamba,
Nimefurahi sana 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 sana, hata watu wote mahali popote walipo walifurahishwa ya kwamba Samuel Ruto alikuwa rais wa Kenya, alichaguliwa.
na nikurudishe kule ambako kidogo umepakwepa. Sijui kama umepakwepa au imekuwaje.
Lakini sijakwepa, nataka nikuonyeshe. Nafikiri unaona Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11 panasema hivi: maneno ya Mungu tunayajua kidogo na unabii tunatabiri kidogo, lakini azidio Mungu ndiye anajua. Sasa nilisema ya kwamba
Sasa tunazungumza kile unachokiongea wewe na unachokijua wewe, kwa sababu ya Mungu hatuyajui.
aha, ya Mungu hatuyajui. Sasa ya Mungu hatuyajui. Mimi najua kidogo kile alichonionyesha, lakini mengineyo Mungu ndiye anajua. Nikaona watu wanasema baba, baba Raila ndiye rais, baba Raila ndiye rais. Na kama ulifuatilia wakati wa kutangaza mshindi, watu wa Raila Odinga wa Azimio la Umoja walisema Raila ndiye rais, Raila ndiye rais. Wakati Ruto hajatangazwa, wakaanza kupigana makofe, wakaanza kupiga nani viti, wakarusha viti nini, wakasema Raila ndiye rais.
Lakini nabii,
Lakini wengine wa Ruto wakasema Ruto, Ruto ndiye rais. Kwa hiyo tuseme ya kwamba mimi unabii ulifika tu, kwa sababu nilitabiri Ruto na Ruto alichaguliwa.
naomba kidogo ni ulisema kwamba uchaguzi
Uchaguzi. Mimi nilisema, niliona, nikasema lakini inabidi tuombe.
atakaye, ulisema baada ya Odinga kutangazwa mshindi watu wataandamana kumuunga mkono Ruto na watasema Ruto, Ruto ndiye rais ata.
Aha. Na ilikuwa hiyo.
Sasa kilichotokea leo Ambaye ametangazwa ni Ruto na nao muunga mkono Odinga sasa hivi ndio wanaandamana.
Ndio.
Maana yake ulichokitabiri ni tofauti na kile ambacho tumekiona.
Lakini mimi nataka nikwambie jambo moja.
Tunachokishuhudia ni tofauti na kile ulichokisema.
Nataka nikwambie jambo moja, mtangazaji, mwandishi wa habari. Kama unakumbuka tarehe 10, Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi? Na ndipo Ruto alitangazwa. Jumatatu, Jumanne nafikiri ni
Leo ni Alhamisi tarehe 18.
18, so tarehe 16
Ilikuwa Jumatano.
ilikuwa Jumatano.
Amna, ilikuwa ni Jumanne.
Jumanne ndipo Ruto alitangazwa, wala ni Jumatatu.
Kwa sababu
Sasa nataka nikuonyeshe Ijumamosi Azimio la Umoja yani Azimio la Umoja lote, wale mahusika waliochaguliwa kuwa mabunge, madiwani, magavana, maseneta na wengineo walikusanyika, walikutania mahali fulani kwenye nani, nafikiri ni kwenye uwanja mmoja, wakasema sasa tunataka tuwajulishe ya kwamba tuwaonyeshe ngazi za Azimio la Umoja. Wakajifanya kama wamekuwa washindi. Sijui kama uliona hiyo, ilikuwa Jumamosi. Wakajifanya kama wamekuwa washindi na wakatamka maneno kama wamekuwa washindi, kama Raila ameshinda, vyote wakafanya kama kabisa, lakini Kenya Kwanza ya Dr. Ruto wakanyamanza. Lakini Ijumamosi iliyopita, kumbuka ya kwamba uchaguzi ulikuwa Ijumatano,
uchaguzi wenyewe ulifanyika tarehe 9.
tarehe 9 ilikuwa Ijumanne.
Hapo kidogo kwa
Unasikia, ilikuwa Ijumatatu, Jumapili
hapo mimi itabidi tuanze kupiga mahesabu.
ilikuwa Sunday. Sasa tarehe 9 ilikuwa Ijumanne.
Ninachojua ni kwamba uchaguzi ulifanyika tarehe 9.
Tarehe 9.
Tuiangalie hiyo tarehe 9 kwa sababu tukianza kusema
Tarehe 9 itakuwa Ijumanne. Siku ya pili. Ilikuwa siku ya pili. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano ndio Ijumaa. Ijumamosi sasa Azimio la Umoja wakakusanyika, wakasema sasa tumekuwa washindi na
lakini ile tuwe na uhakika leo tarehe 18 na ni Alhamisi. Maanake Alhamisi wiki iliyopita ilikuwa ni tarehe 11.
ilikuwa siku ya pili, lakini wakati huo ilikuwa siku ya pili Ijumanne.
Siku ya pili kwa Waswahili unaweza kuwachanganya kwa sababu hiyo ndio Jumanne sasa kwa Kiswahili, Jumanne.
Ilikuwa Ijumanne. Jumanne nimetangaza kabisa.
Maanake Tuesday.
Tuesday, yeah. Sasa Tuesday la Umoja wakakusanyika wote na timu wala kiongozi mkuu alikuwepo hapo, Raila Odinga hakuwepo, lakini Martha Karua ndiye alikuwa mkuu, alikuwa vice president wa Odinga, ndiye alikuwa hapo Ijumamosi pamoja na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka kama kwa mategemeo ndiye angekuwa waziri wa kwanza wa Azimio la Umoja, waziri mkuu kama vile Mudavadi amekuwa waziri mkuu wa Ruto.
Waziri Mkuu.
Sasa wakatangaza jambo kubwa sana, wakasema yani wameshinda, wakasema yani wakajidani kabisa kama watu wamekuwa washindi. Na ukumbuke ya kwamba unabii wangu ulikuwa unasema ya kwamba nikaona Odinga na watu wake wako mahali wanasema ya kwamba watu wa Odinga wakasema baba amechaguliwa, Raila amechaguliwa, Raila amechaguliwa. Kama unifuate vizuri, nataka unifuate vizuri.
Lakini Claude ambaye ana jukumu la kumtangaza mshindi sio wanaomuunga mkono mgombea fulani, sawa?
Kesho yake Jumapili, sikia bwana, lakini jua ya kwamba wale wa nani Azimio la Umoja ya Odinga wale ndio wakaimba kwamba raisi, raisi, raisi Odinga, raisi, raisi Odinga. Lakini Jumapili kesho yake Ruto akaingia kanisani na akaomba Wakenya wote kuwa na imani na wawe na amani, wawe na imani na wakubali matokeo, wakubali Mungu kwamba Mungu anaweza yote. Na Odinga akaingia kwenye kanisa la Catholic, Roma Catholic, naye akasimama, yaani alikuwa na gari nyingi sana kabisa kama rais, akatangaza jambo kubwa sana kama rais. Unifate vizuri. Sasa wakati wa kutangaza mshindi nani, Mkuu wa nani wa uchaguzi,
Tume ya uchaguzi.
timu ya uchaguzi, na ukumbuke ya kwamba kuna makamishoni wane walijitenga pamoja na mkubwa wao, unasikia? So hao makamishoni wane wakasema sisi hatukubaliani na president wetu wa timu ya uchaguzi kwa sababu kura, jinsi tunavyojua mambo ya kura hayako vizuri. Hilo ulikumbuke vizuri.
Nakumbuka na hizo kauli zao ndio baadhi ya misingi.
Lilikuwa mimi aha ya Chebukati ndiye mkuu wa nani wa uchaguzi. Iliniletea ili kusudi nifuatilie uchaguzi wa Kenya kabisa. Basi wakati huo makamishoni wane, mwanamke mmoja akajitokeza akaingia kwenye waandishi wa habari akatangaza ya kwamba sisi hatukubaliani na Chebukati mkuu wa uchaguzi. Kwa sababu inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba walikuwa wanataka Odinga awe rais. Unanisikia?
Haina maana kwamba katangazwa, lakini
We sikia we. Unajua mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, unabii ni Mungu sio mchanganyi wana.
Mungu hatuchanganyi. Mungu anatuchanganya.
Sikia nikwambie popote. Mungu sio mchanganyi wa watu.
Yaani ngoja nikwambie, tunachokiangalia hapa ni kwamba Mungu wewe alikuambia, au tuseme ulisema alikuambia kwamba Raila Odinga atatangazwa mshindi, na tunajua anayetangaza ni nani.
Mungu Aha. Sasa ni unajua nikwambie unataka nikwambie jambo?
Na
Nimekwambia jambo Ijumamosi kabla hawajatangaza Dr. Ruto. Walikuwa wametangaza Raila nani wa Azimio la Umoja yenyewe. Ijumamosi ilisema ya kwamba sisi ni washindi, rais wetu ni Baba Raila Odinga. Ijumaa wewe fuatilia
Unajua kwa mfano raia wakichapana na raia wakiingia kwenye wakishuka dimbani kumenyana na APR, mashabiki wa leo wanasema sisi tutashinda, APR wanasema tutashinda, lakini haina maana kwamba wao ndio refa.
na nini? Reyo? Aha. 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 Lakini kumbuka ya kwamba mimi nikasema ya kwamba mwishoni Ruto kawa rais.
Refa ndo ana baada ya uchaguzi wa marudio, na uchaguzi wa marudio hatujauona.
Na bado kumbuka ya kwamba Odinga, kumbuka ya kwamba Odinga sasa hivi ameingia kotini. Unanisikia? Lakini kuingia kotini kwake, kuingia mahakamani kwake haimaanishi ya kwamba tashinda, mshindi ni Ruto. Na bado Ruto ndiye rais.
Mimi ninachokiangalia, ulituambia kutakuwa na uchaguzi wa marudio ambao hatujauona, maana yake unabii haujatimia.
We la kwanza lakini maandamano yalikuwa hayakuwa. Mimi nilisema ya kwamba na maandamano yatakuwa.
Maandamano baada ya Odinga kutangazwa kuwa rais ndio ulisema kwamba kutakuwa na maandamano.
Nilisema maandamano yalikuwa.
Na Odinga hajatangazwa.
Wewe sikia bwana, maandamano uliyaona hukujayaona?
Mpaka sasa hivi wengine, kuna watu ambao wengine maisha sio mazuri kule Kenya, na leo wanahusika na masuala ya usalama, wanawatuliza wananchi, maanake hali si nzuri, unaona?
Aha, mpaka sasa hivi. Aha. Aha. Jeshi na polisi wako hivi.
Lakini haina maana kwamba Odinga katangazwa rais na wanapinga
Sikia wewe sikia nikwambie, mimi sijasema ya kwamba kamishoni ya uchaguzi itatangaza rais ni Odinga. Mimi nikaona watu wanasema rais ni Odinga. Unanisikia? Sijatangaza.
hapo.
Urudia, wewe rudia kwa rudia.
Tuseme wewe ndo ulituchanganya au Mungu ndo alituchanganya?
Wewe rudia YouTube channel. Mimi sijachanganya. Mungu hachanganyi watu, na mimi sijatangaza kamishoni ya uchaguzi itatangaza Odinga. Mimi nikasema ya kwamba hivi Mungu akanionyesha watu wanasema rais, rais Raila, rais Raila, lakini mwishoni nikaona Ruto ndiye rais.
Wewe ulisemaje
Nikasema urudie, rudia wewe, ndio wewe uliniuliza bwana.
hapo? Kauli hiyo kauli ya sasa hivi, hiyo kauli ya sasa hivi ni tofauti kabisa na kauli ya kipindi kile.
No, sio tofauti bwana. Wewe nataka nikwambia kwa ningesema ya kwamba niliona timu ya uchaguzi imetangaza Raila, baadaye ikatangaza Ruto, hapo ningekuwa nimechanganya watu. Lakini sijatangaza kwamba timu ya uchaguzi ilitangaza Raila.
Yaani ukumbuke kwamba ulichokisema kipindi kile bado tunacho.
Mimi nilisema watu bado mnacho, si ndio bwana?
Tukionyesha watu wanaona kwamba
Wewe kwanza wewe ukate uweke katikati.
tutaweka, bila shaka tutaweka
Unasikia? Wewe ukate uweke katikati. Mimi nilisema nikaona watu wako nani uwanjani wakasema kwamba Raila ndiye rais, na ilikuwa Jumamosi kabla hawajatangaza Ruto.
hivi. Kama wewe ni nabii wa kweli, ngoja ngoja, aha, sasa hivi kama ulivyosema kwamba Raila Odinga kuna vitu anapinga na anataka kuwe na yeye anajichukulia kwamba yeye ndo rais.
Mimi ni wa kweli, mimi ni nabii. Aha. Anapinga. Aha.
Naona tuambie, uchaguzi wa marudio utafanyika hautafanyika?
Anajichukua kama yeye ndio rais. Wa nini?
Wa marudio.
Uchaguzi wa marudio. Sasa si, ni nani kotini? Kotini itatangaza mara ya kwanza Chebukati alitangaza kwamba Ruto ndiye rais. Odinga anakata. Watu wa Odinga walikuwa wanajua kwamba Odinga ndiye rais. Hata wewe ulikuwa unajua kwamba Odinga atakuwa rais. Na wewe ukumbuke.
Unajuaje mimi?
Wewe sikia bwana. Wewe uliniambia kwamba watu wengi wanaamini Odinga kwa sababu ukaniambia kwamba Kenya inatumia Kikabila. Nikakwambia Mungu haangalie ukabila.
Huo kabila kwanza Luo. Odinga ni kutoka kabila la Luo. Na Luo sio wengi.
Ni Mjarua sio Mlua. Kuna Warua, kuna sikia, kuna
Odinga ni Luo. Odinga ni Luo mzee.
Wachikuyu, Warua, Wajarua, Wakalenjine, Wakamba.
Kalenjin wako wengi.
Unasikia? Na wengineo sasa pia.
Lakini Odinga mwenyewe ni Luo.
Nani?
Odinga ni kutoka kabila la Waluo.
Sio Mlua, ni Mjarua. Watu watatuambia Odinga ni Mjarua, sio Mlua. Unaona yule nani wa Ruto amefanya prime minister, chief minister Musalia Mudavadi, yeye ndiye Mlua.
Ninachojua mimi ni kwamba Odinga ni Luo.
Sio Mlua.
Labda okay.
Mlua Odinga sio Mlua, yeye ni Mjarua wana.
Swali langu ilikuwa
Kuna nani, kuna ukabila ya Warua na kabila ya Wajarua. Iliniletea kuiga Kenya kabisa kabisa.
okay. Tukubaliane kwenye hilo, tusikubaliane, hatubadilishi chochote. Kama ni Mjaluo, kama ni Luo, kama ni nini, hakuna cha kubadilisha hapo.
Rais Dr. Samuel William Ruto alikuwa rais.
Unaona?
Wewe kubali ya kwamba nilisema ya kwamba Ruto atakuwa rais, alikuwa hajawa. Nami nikuulize hilo. Kama unabii ulitokea. Kwa sababu kuna watu wengi, kuna manabii walisema ya kwamba Raila, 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 lakini mimi nikasema Ruto.
Wewe ulisema mshindi atakuwa Odinga.
Aha.
Kutakuwa, sikia, naomba nisikilize.
No, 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 no. Aha. Aha.
Ulisema Odinga atatangazwa rais.
Mhm. Mhm.
Watu wanaomunga mkono mpinzani wake au tuseme hasimu wake William Ruto wataandamana.
Mhm. Mhm.
Kutakuja kuwa na uchaguzi wa marudio. Katika wao uchaguzi wa marudio ndipo atashinda huyo mwingine William Ruto.
Maru sikia, sikia. Aha.
Lakini sasa tunaona uchaguzi uliofanyika, huu wa kwanza uliofanyika, Ruto ndo katangazwa, sio Odinga.
Mhm.
Ndio nakuuliza sasa, wa marudio utafanyika hautafanyika?
Hebu nisikilize, no, hebu nisikilize kwa makini. Hebu nisikilize kwa makini.
Lakini unakumbuka ulisema kutakuwa na uchaguzi wa marudio.
Wewe nisikilize kwa makini bwana. Mimi nikasema niliona watu wako uwanjani wakasema Odinga ndiye rais. Nikasema hivyo, sijasema kwamba niliona Chebukati sijui president wa uchaguzi ametangaza Odinga. No, nilisema ya kwamba mimi niliona watu uwanjani kwenye nani, kwenye uwanja kama wa stadium fulani. Nikasema ni stadium kama kulinganisha na ya Remera. Wako wanasema Odinga ni rais. Baadaye ikageuka, nikaona Ruto ndiye ametangazwa kuwa rais. Kumbuka ya kwamba Azimio la Umoja wao kabla matangazo hayajatangazwa kwamba Ruto amechaguliwa, wao walikuwa wametangaza kwamba Odinga ndiye rais.
Okay.
Kama unanifuata, watu watatuambia.
Okay, sawa sawa.
Watu watatuambia kwa sababu watu wawili wakiwa kesini, wakiwa mahakamani, lakini yule hakimu ndiye anatatua mambo yote.
Kikubwa ni kwamba haya mabishano yaliyopo sasa, uzuri ni kwamba tuna kile ulichokiongea, tutawaonesha watu.
Wewe nilichoongea hakijabadilika bwana.
Lakini ndo nauliza sasa, kama wewe ni nabii wa kweli, kama wewe ni nabii wa kweli, tuambie uchaguzi wa marudio utafanyika hautafanyika?
Wewe sasa wewe hebu nisikilize. Mimi sijasema marudio ya uchaguzi.
Tuachane na ulichokisema. Nauliza sasa hivi,
Mimi nakwambia sijasema itakuwa uchaguzi wa pili.
Sijakuuliza ulichokisema. Mimi ni swali jipya.
Aha. Ni swali jipya.
Unajua manabii huwa mnaangalia mbali. Tunaomba uangalie mbali utuambie, kutakuwa na uchaguzi wa marudio au hakutakuwa na uchaguzi wa marudio?
Sasa umeniuliza swala mpya.
Mpya kabisa.
Kwa kuwa Odinga alienda mahakamani ili kusudi unamaanisha kwamba eti mahakamani naweza kusema kwamba warudie uchaguzi.
Ehe.
Hautakuwa.
Mwisho kabisa,
Hautakuwa uchaguzi. Mahakamani wataamua, watasema ya kwamba Ruto ndiye alishinda. Watafuata baadaye uchaguzi ukirudia wa wananchi, nitakuwa nabii uongo.
wanaotutazama sasa hivi au Mungu ndo atakuwa, watu wasiwe na mashaka na unabii kutoka kwa Mungu.
Watu wasiwe na mashaka kabisa. Hakuna uchaguzi wa pili utakuwa. Kwa sababu chingekuwepo na mahakamani yenyewe ndiyo itaamua, itasema sasa Odinga hauna ukweli. Ukweli ni Kenya Kwanza.
Ndugu watazamaji, tunawashukuruni kwa dhati kwa kumakinika na kipindi hiki tangia kinaanza mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Janvier Popote, lakini tunakushukuru sana kwa Cloud, ni kushukuru sana kwa muda wako.
Na mimi naitwa mchungaji Niyonzima Claude. Yes. Asante sana mtangazaji. Na mimi ninashukuru jinsi mimi kwanza nishukuru Mungu aliyeniwezesha nikatamka maneno, nikatamka jambo, nikatamka unabii, kwa sababu kulikuwa na wengine walitabiri baadaye wakasema mchungaji Claude alitabiri Ruto na Ruto hatashinda, atashinda Raila. Lakini nishukuru Mungu, Kwa kuwa aliniwezesha na unabii ukapita vizuri, na bado Mungu atasimama na Dr. Samuel Ruto, kwa sababu Ruto ni mnyenyeke, ni mcha Mungu, ana roho kama ya Mungu. Mungu akasema ya kwamba, akamwambia Daudi, sijaona mtu, sijaona mfalme aliyeanza wala atakuja nyuma zako, kwa sababu wewe una roho kama yangu. Kwa hiyo Ruto ana roho kama ya Mungu, anapenda Mungu, anapenda nchi, anapenda East Africa na anapenda kanisa la Mungu.
Kwa maana hiyo Mungu ana roho.
Mungu ana roho.
Mungu ana roho.
Sasa wewe mwenyewe unasema Mungu ni baba.
Umesema roho ya Mungu.
Sasa baba yako hana roho?
Mimi nauliza, mimi sio nabii, nauliza tu, wala sio mchungaji. Umesema nafikiri itakuwa kama tunaanza upya, lakini ngoja tuishie hapa. Ila ambacho nimeelewa ni kwamba Mungu ana roho, kumbe Mungu ana roho.
Biblia inasema Biblia inasema roho ya Mungu ikanishukia. Yesu akasema roho ya Mungu ikanishukia. Unasikia? Hata ukisoma kitabu cha Isaya 61 panasema ya kwamba roho ya Mungu kanishukia.
Kwa maana hiyo Mungu ana roho. Ndio nimeuliza hivi.
Mungu ni roho na wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na ukweli.
Tunashukuru ndugu zanguni kwa usikivu wenu.
Imana ni umwuka, abayisenga bayisengere mu mwuka no mu kuri. Ndivuge n'Abanyarwanda babyumve. Haya, endelea bwana.
Mimi
Ule ni unabii, ni mfano wa Ruto.
anasema wewe nabii ni shabiki wa Ruto.
Sasa mimi sikia nikwambie. Yesu alisema wale wamwaminie kwa ukweli aliwapa mamlaka ya kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo Ruto akikubali Mungu na mimi nakubali Ruto.
Tunawashukuruni wanaotutazama na kutusikiliza ambao umekuwa nasi tangia kipindi kinaanza mpaka sasa hivi.
Ndiyo.
Sina la ziada isipokuwa tu kwa shukuru kwa muda wako, kwa masikio yenu, kwa roho zenu kuweza kuungana nasi.
Ndiyo.
Na nakushukuru wewe kwa muda wako pia na maoni yako ambayo umeyatoa na unabii wako na utabiri wako.
Asante sana mwandishi wa habari.
Mimi kama nilivyosema ni Janvier Popote. Hii ni
Lakini uweke namba zangu ili kusudi Wakenya waniulize vizuri.
watajie
Ni kujumulisha 200, alama ya kujumulisha 250 788 51 1597, 088 51 1597.
alama ya kujumlisha.
Mtaziweka kwa ekara, wataziona moja kwa moja. Niwaambie ya kwamba Mungu anawapenda. Mungu anapenda Kenya, anapenda Rwanda, anapenda East Africa, chochote kile. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo ndio namba ya WhatsApp eh?
Ndiyo namba ya WhatsApp. WhatsApp wataandika kwa WhatsApp, watanipigia kwa WhatsApp. Na tena niwashukuru nyinyi.
Unajua siku hizi WhatsApp inafanya kazi kubwa.
Najua sana. Kwa hiyo napenda nishukuru sana Primo Media TV kama Kalinja Jean Didier kama mtangazaji wa Primo Media TV kunipa muda wa kuongea yale Mungu aliyoniambia, alinielezea kupita unabii. Nikushukuru wewe Popote TV kwa kuwa ulikamata muda wako na kukaa pamoja nami na kuweka kipindi changu cha unabii kwa Popote TV. Nishukuru kila yoyote yule alisimama nami akawa na imani akaamini ya kwamba Mungu anaweza, kwamba Dr. Samuel William Ruto aliyekuwa makamu wa kazi wa rais sasa hivi ndiye rais wa Kenya. Mungu awabariki sana, na tujue ya kwamba na wakati wa kuapishwa Mungu na bado atakuwa pamoja naye, pamoja na uongozi wake. Mungu ambariki na amulinde. Akiona kipindi hichi ajue ya kwamba Rwanda tunampenda, na tena rais wetu alimtumia ujumbe wa kwamba ni mshindi, alishinda, wako pamoja naye katika East Africa. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu.